Jambo na mume wangu, maana sio bure. Leo ni siku ya tatu na kuona hivi na mume wangu. Hii hali imenitisha sana. Ngoja nikuachie, maana unaonekana unamtaka.
Anataka niachie mume wake? Mbona sasa huyu dada atakuwa ameshindikana? Akiniachia huyu mlemavu mimi nitampeleka wapi? Hapa nipo kikazi tu. Da, ila ngoja, siwezi kushindwa. Sonia, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho naona wewe haukifahamu. Mume wako ni jukumu lako wewe. Na hata kama wewe ungekuwa mlemavu kama yeye, basi wewe ungekuwa jukumu lake. Ngoja nikwambie kitu Sonia. Mimi kilichonileta hapa kwako ni tamaa zangu tu za kimwili. Kwa maana mume wako nilikuwa namfahamu kabla hajawa hivi. Ni mwanaume mzuri sana. Pia ana upendo na watu wote na ni mkarimu. Na kitu kingine, muda wowote huyu anaenda kupona huu ugonjwa wake na atarudi kama zamani. Ngoja nikuachie mume wako, kwa maana anaweza akapona, niko naye nikaanza kutamba naye na kuringa naye, kisha ukaanza kunionea wivu, hatimaye ikawa vita. Mimi naondoka, lakini nitunze hii dhahabu. Achana kabisa na tamaa za hii dunia, zitakuponza.
Baba Karobo, nilikuacha ukiwa umeungua na maji ya moto, lakini narudi, mbona nakuona uko sawa na hakuna sehemu yoyote uliokuwa na jeraha. Hii imewezekanaje? Au huyu ni dhahabu kweli kama hicho kimalaya kilivyosema? Ngoja. Baba Karobo, mume wangu, nimekaa ndani sipati amani, mawazo yanatafuna kichwa changu. Kumbe upo nje unalia. Nimekumbuka zamani tulivyoishi kwa amani na upendo, lakini sasa hivi tunaishi kama maadui. Mwanangu Karobo nampenda, lakini nimeshindwa kuwa bega kwa bega na nyie. Pole sana mume wangu. Sijui ni nini kipo kichwani mwangu, kuna kitu kinazunguka sikielewi. Okay, acha niende basi sokoni nije kupika chakula tule pamoja. Sawa mume wangu? Aya, nyamaza kulia basi, sitaki kuona machozi yako.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema.
Tam, mi bado nakupenda mwenzio. Unanishtumu kwa makosa ambayo sio yangu kabisa.
Kulia kwako hakumaanishi unamaanisha hiko unachokiongea. Na kila nikijaribu kujiaminisha au la nipate roho ile ya theme pass kidogo niweze kukufikiria, bado moyo wangu hauguswi. Kwa sababu hata waliniambia walikuwa wanamaanisha walichoniambia, na ndio maana wakaja kuniambia.
Una haja gani ya wewe kulia ikiwa hujafanya? Manake mpaka unalia una hatia ndani yako.
Mpenzi wangu, ina maana uniamini mimi, unaamini watu, si ndio?
Dori, kukuamini kwangu kunaweza kupelekea nikaingia ndani ya shimo kubwa ambalo zaidi ya niloingia hivi sasa. Naweza nikajikuta naumia zaidi ya ninavyoumia hivi sasa. Tafadhali niache. Kuna maisha yanaendelea. Wewe endelea tu na maisha yako.
Kumbe yule dada ana mahusiano yake. Sasa kwa mume wangu kafuata nini? Itakuwa kweli amekuja kunikumbusha namna ya kumhendo mume wangu.
Yaani kuanzia kesho nataka nimnyoshe huyu mwanaume, nitampiga matukio mpaka akili mkae sawa. Haiwezekani anikosea yeye alafu anikalie kimya. Ngoja nitamuonesha.
Baby, mbona bado hujalala mpaka sasa hivi?
Hapana mume wangu, kuna mambo tulikuwa nawaza, ndio nataka nilale.
Ah, usiku sana unajua. Basi fanya ulale.
Sawa mume wangu, nalala.
Baba Karobo, Baba Karobo, habari yako?
Salama, ni wewe au ni mtu mwingine?
Ni mimi yule yule ninayekuja kwa ajili ya matumaini ya kupona kwako, na leo nimekuja na ujumbe mzuri sana ambayo ni matumaini mazuri katika uponaji wako. Je, uko tayari kuusikia ujumbe huo?
Unajua mimi nimeshapoteza matumaini kwa sababu mizunguko imekuwa ni mingi sana. Kila mmoja ananiletea matumaini kulingana na nafasi yake, lakini hakuna yeyote ambaye ashafanikisha. Niliambiwa kwamba hizo dawa zinazopatikana katika huo msitu wa kale zinaweza kunisaidia. Niliziamini kwamba zina uwezo wa kunisaidia, sawa, lakini mpaka leo hakuna hata mmoja ambaye amezileta, na kila tunapofanya mikakati ya kwenda kuzitafuta watu wanachemka, hawafiki katika huo msitu. Kwa hiyo kama dawa pekee ya kunitibu ni hiyo inayopatikana katika huo msitu na imekuwa ngumu kuzipata, basi acha mimi niishi hivi hivi. Sijajua umekuja na lipi tena ambalo naweza nikaliamini zaidi ya yale yale ambayo yanatokea na kupotea.
Basi nikuondoe hofu Baba Karobo. Ujumbe wangu wa leo ni matumaini mazuri sana kwenye kupona kwako, kwa sababu amepatikana mzee ambaye ana uwezo wa kuingia katika ule msitu, hivyo unaenda kupona sasa kwa 100%. Mimi ninatoka hapa naenda kuonana na huyo mzee, aniambie ni kwa namna gani anaweza kuingia katika huo msitu na kuichukua hiyo dawa, na akishafanikisha kuichukua hiyo dawa na atanikabidhi mimi, na mimi moja kwa moja nitaichukua na kukuletea wewe. Baba Karobo, ulemavu kwako bai.
Mara nyingi mmekuwa mnakuja na kunipa matumaini kama hayo. Alikuja mtoto mdogo anaitwa Kisoda, walikuja watu, unakujaga wewe mara kwa mara, but nothing there.
Nothing happened. Hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea na kuyafanya yale matumaini yangu kuwa kicheko. Sidhani kama unachokiongea kina ukweli ndani yake, lakini maybe acha niweke matumaini, pengine nisikate tamaa mapema. Sawa, nimekuamini.
Nakushukuru sana kwa kuniamini na kuniwekea matumaini mengine kwangu. Mimi naondoka Bakarobo.
Sawa.
Kwa heri.
Hivi unajua kama siku mbili tatu kila nikija nilikuwa simkuti kijana wetu. Sijui alikuwa wapi?
Ya, nilimpeleka kwa mama. Alikuwa kwa bibi yake.
Ah, okay. Ah, sio mbaya, Mungu anazidi kusaidia anakuwa bana.
Jana Blaise kanakuwa.
Sawa sawa.
Sasa Lufa, unajua siku zile ulipokuja hapa ukawa unaongea vile, nilikuchunguza sana. Nimependa sana jinsi ulivyokuwa unaongea. Naomba tu urudie kuongea.
Usinifurahishe sana wewe. Wakati mimi nilikuwa najistukia najua bana nilizingua sijui.
Amna, ulikuwa unapatia, alafu ujue.
Eh?
Naomba nikuulize, kwani wewe kabila gani?
Hilo swali uniulizagi peke yako, naulizagi watu wengi, mimi kabila gani? Utajua lakini siku moja nifuatilie ndani kwa ndani utajua. Ila makabila yote nahusika nayo. Mimi Mbantu.
Haya, lakini mimi nilipenda sana siku zile ulivyoongea ile ya Kimuha.
Kweli?
Ningependa urudie kama ile.
Sasa unavyoongea hivyo unafanya nikose confidence ya kuongea. Ila anyway nitajaribu. Sasa sikia, kabla sijaongea Kimuha, nataka kwanza uvute picha hichi ninachotaka kukwambia. Sawa? Ni Muha ndio, ni msanii sasa. Ameenda kurekodi studio. Alafu kama ukijua Muha huwa hajui producer anaitwa vipi. Yaani yule producer hamjui jina lake kama producer. Yeye anamuitaga DJ.
Ah, sawa.
Okay. Msanii hapa Muha. Ewa DJ ye. Ewa mimi nimekuja kurekodi ngoma kwako kutokana na sifa zako ambazo zimezagaa mji mzima. Nasikia vinanda vyako unajua kutachi. Umeona bana, kuna DJ wangu wa mwanzo nilikuwa narekodi kwake, alikuwa anaitwa Bakuza. Vinanda vyake alikuwa sivipendi. Vinanda vyake vinaingia na kutoka ni kwi kwi kwi, sivipendi, lakini vinanda vyako vimenyooka ambavyo vina trend kwa sasa. Vinanda vya kwi kama piano si piano. Unaona?
Hiyo hatari sana. Da.
Sasa unapenda nini hapo?
Sivyo mambo ya
Eh,
hatari sana. Unaipatia lakini kweli kabisa.
kweli?
Yaani hiyo ndio inafanya hata mimi mpaka nafurahi.
Ah, usiniambie.
Eti na huyo anacheka.
Anaelewa nini sasa? Eti. Ah, anyway ndo mambo yetu ya sanaa za jukwani.
Ah ah.
Unajua wakati mwingine hizo ndo vitu ambavyo tunafanya tuna survive, unajua tunapata kipato na nini.
Ah. Okay.
Yeah. Ila sasa nashangaa unavyoniambia umeipenda kwamba usitaki nianze kuongea kimuha muha muda wote.
Haya sawa.
Okay.
Odi.
Ah, karibu. Ah, dada huyo. Karibu kae dada. Karibu sana dada.
Asante. Ujambo?
Ah, sijambo, shikamoo.
Marahaba. Za masiku.
Za masiku bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui huko utokako.
Unaendelea poa kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Ah, naona uko mwenyewe. Mama yuko wapi?
Mama alitoka kidogo. Ah, lakini huyo hapo anarudi. Yaani kama bahati vile yani. Dada ndo anafika sasa hivi hapa kakuulizia na wewe ndo huyo unatokea.
Nilienda hapo.
Mama, shikamoo.
Maraba mwanangu, jambo.
Salama. Za hapa kwenu?
Nzuri za kwako.
Kwetu nzuri tu. Mama, toka ulivyoniambia Patro yuko hapa, sikupata hata nafasi ya kuja kumuona. Sasa leo nimepata nafasi, nimeona nije nimuone mdogo wangu.
Ndio yupo hapa.
Patro, kusoma kote huko mdogo wangu hujapata hata ajira.
Ah, yani wewe dada acha tu. Kusoma kote kule mpaka sasa hivi hakuna ajira yoyote ile yani. Yaani mpaka mwenyewe sielewi sasa hivi nifanye nini.
Yaani wewe umesoma hujapata hata ajira.
Mi dadako sijasoma, ndio maana niko nyumbani hadi leo.
Yaani huyu kaka yako pamoja na kuwa ajira ni ngumu, lakini ana kipaji cha kuimba. Yaani anaimba kama hizo nyimbo tunazozisikilizaga kwenye redio.
Mama acha utani bana.
Yaani anajua sana hadi raha.
Huyu hicho kipaji kakipata wapi? Mbona mimi dadake sina taarifa? Aya, emu imba nisikie.
Huwa nasema sana eti mziki so kipaji changu, ila nakazana nikiamini kesho ndo zamu yangu. Kunena sana wala kutoboi umwili wangu, ninachomwomba Maulana azibariki juhudi zangu. Maana dunia duara, kuna kupanda kushuka, mjue kuteseka sana ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Marafiki nao ndo walofanya patronizing jijue, kunisapoti sana na kunipa moyo tafanikiwa.
Ai. Ama kweli mdogo wangu unajua. Yaani unajua, unajua tena. Mama, hii ni maajabu. Hongera Patro. Naamini utafika juu zaidi mdogo wangu.
Asante dada.
Lakini Patro mdogo wangu, usiache kuja nyumbani kuja kutusalimia. Kuna shemeji yako kule. Yaani wewe umefika hapa siku zote huko hapa hata kumwambia mama akulete kweli?
Amna, usijali dada, nitakuja tu. Kulikuwa na mambo kidogo nayaweka sawa hapa baada ya kuja, lakini soon nitakuja kuwasalimia, msijali.
Wewe tena. Sawa, basi karibu. Mama, mimi nikuja kuwasalimia tu.
Na
Kwa hiyo naomba niwaache niende, nimwahi yule atakuwa ndo aishafika huko tena.
haya.
Hata sikusindikizi. Yaani umekuja tu chap chap, bado ukae hapa tule nini na kuondoka.
Aya, kweli. Za saizi.
Ulikuwa wapi? Remi, huwa ukitoka unaniaga, na hata kama sipo nyumbani unanipigia simu, unaniambia mume wangu nataka aende sehemu fulani, lakini leo hukuniaga na nafika nyumbani hapa sikukuti. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Okay. Kuna ex wangu alinipigia simu. Kwa hiyo nilienda kuonana naye.
Nini?
Kwani vipi baby? Kuna ubaya? Hakuna eh?
Nimekusikia ulichoniambia. Usichokijua, ule msitu ni msitu unaotisha sana. Ni msitu ambao una kila aina ya dawa, na umeambiwa kwamba mimi nina uwezo wa kuingia katika msitu huo. Kiufupi, mimi sina uwezo wa kuingia katika msitu huo, isipokuwa ninayo dawa ya kuwapa watu ambao wana uwezo wa kuingia katika msitu huo. Na umesema unataka kumsaidia Baba Karobo, lakini wewe uwezo wa kuingia katika msitu huo hauna. Sawa, nipo tayari kushirikiana na wewe.
Nilikuwa na matumaini na wewe na ndio maana nikakufuata mpaka huku. Kiukweli Baba Karobo ameteseka sana kwa muda mrefu na anatakiwa kupona pia, lakini sisi hatuwezi kumlimit. Kama atalipiza kisasi, hilo ni juu yake, ila sisi lengo letu tuhakikishe amepona, na baada ya kupona tutamwacha yeye na familia yake, atajua namna gani afanye. Sasa naomba uniambie ni kitu gani tukifanye ili tukamilishe hilo.
Kwanza wanahitajika wadada 10.
Wadada 10? Hawa wadada 10 wanahitajika ili wafanye nini? Hebu nieleweshe vizuri hapa.
Wanahitajika wadada 10 kwa sababu ule msitu unahitajika watoto wa kike tu kuingia, na watoto wa kike wawe na umri chini ya miaka 35. Kwa hiyo watu wao wana uwezo wa kupakwa dawa yangu wakawa na uwezo wa kuingia katika msitu huo. Ndio maana nimekuambia kuna kazi kubwa ya kuwakusanya watu wao. Kama utaweza kuwakusanya watu wao, mimi nitawapaka dawa yangu ili waweze kuingia katika msitu huo na wakailete dawa ya Baba Karobo. Naamini kabisa inawezekana.
Kwa hiyo kigezo ni kwamba hao mabinti wasizidi miaka 35.
Ya, hawatakiwi kuzidi miaka 35. Lakini pia katika kuwakusanya wadada hao hutakiwi kumlazimisha hata moja. Inatakiwa uwaambie ukweli nini wanaenda kufanya. Endapo utamlazimisha hata mmoja, nikimpaka dawa hiyo alafu akaingia katika huo msitu wa kale, atawaponza wenzake na hawatarudi, wote watakufa. Kwa hiyo jitahidi kuwaambia ukweli, atakayekubaliana na hilo ndio huyo huyo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa hebu tuache tukawatafute hao wadada na kundi langu, na imani tutawapata.
Sawa, mimi nakuacha, lakini waambie hivi, kila mmoja atavaa kanga chini, atavaa kanga juu, wataonekana kama watu wa mila, watu wa zamani. Ndipo nitawapaka dawa hiyo ili waingie katika msitu huo.
Hilo halina shida. Acha nikaianze hiyo kazi. Hao wadada lazima niwapate.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma.
Ila nakupenda baba, baba yangu.